Huyu mwenye anajiita yeye ni Emma, mwenye anasema ni auntie huyu kijana. Kweli kweli ni sistako, tumbo moja baba moja ama ni nini?
Dadangu.
Huyu ni dadako kweli kweli?
Mama moja, baba moja. Sijui nimemfanyia nini ndiye akanifanyia hivyo, ama nimemkosea wapi ndiye anifanyie vile. Ni dada yangu, tumbo moja, baba ni moja na mama ni moja.
Kwa hivi, mi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia rumors. Mom alitaka kuniua. Mi nikasema kama alitaka kuniua, which means mimi
Kitu mzuri.
Kitu gani nimefanya mbaya?
Ah,
Kitu gani nimefanya mbaya?
Make it make sense. Huyu ni mtoto wa dadako.
Mi nilianza huyu kwanza si auntie yenu, si auntie yangu saa hii. Umeona? Huyu saa hii ni mchumba wangu.
What?
Eh.
Mchumba wako like unajisikia?
Bro, nataka kuoa auntie yako.
Unajisikia?
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am Magai ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, and then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So maze muliona vile kulikuwa, so tulingoja Rashid vile mamaka alikuwa anamngoja na sister yake pale, so alifika. So vile alifika, ilienda ikakuwa chaotic sana mpaka situation ikakuwa ngumu, so mpaka niliambia director cut ndo anisaidie. So tulienda tukacut ile video vile mliona haikuisha, sababu ilikuwa chaotic sana, hata security wangekuja watutoe huko kabla tujapata hata jibu kwanza. So ndo tumetafuta sehemu kwanza, bado tuko ndani ya airport, ni sehemu tumetafuta kitu kidogo tuweze kuongea mawili matatu, alafu tuone tunasaidiaje Leila. Ulisema unaitwa Leila, sio?
Naam.
Before that wacha kwanza tumsalimie tuone kama amepoa, sababu huko kijanaka alikuwa huko, tumejaribu ameenda kando kwanza, ndo maana hata sister yake yuko hapa. Sister ya Rashid nimemwambia shinde naye huko kidogo, ajaribu kumuongelesha ndo tuone inakuwaje. So before tuende into nafsi, wacha kwanza tena nimuulize Leila, uko sawa? Umetulia hapa tena utaleta noma tafadhali, tuongee tu pole pole, sawa? Umetulia kwanza?
Hata sijui niseme nini.
Naona ni kama umeishiwa na hewa kidogo, lakini unajua I understand though, mtoto kukataa mama yake si kitu mzuri of which. So vile umeona, unajua kuna kitu hata mimi sijaelewa. Huyu mwenye anajiita yeye ni Emma, mwenye anasema ni auntie huyu kijana, kweli kweli ni sistako, tumbo moja baba moja ama ni nini?
Dadangu.
Huyu ni dadako kweli kweli?
Mama moja, baba moja. Sijui nimemfanyia nini ndiye akanifanyia hivyo, ama nimemkosea wapi ndiye anifanyie vile. Ni dada yangu, tumbo moja, baba ni moja na mama ni moja.
Kweli kweli nakuelewa. So maoni yako ni yapi? So umeona vile kijana amesema kwamba wewe hakutaki na of which ametaka kuoa nini anti yake mwenye sasa ni sistako. So hapo kidogo wewe unaonaje? Yaani maoni yako ni unaona aje kwani? Unasemaje kwa ile kitu uliona huko inaendelea huko?
Kile dadangu amefanya mtoto wangu niye ndiye anajua, na sisi Waislamu tuachie Mwenyezi Mungu. Allah ndio wakili, Mwenyezi Mungu ndiye atajaji. Nimemwachia Mwenyezi Mungu.
Huyu mwenye anasema ni sistako ako na mtoto mdogo?
Eh, anayo. Ana mtoto mdogo miaka mitano sahii nafikiria. Nimekaa nikimuuliza babake huyu mtoto nani asemi. Aongei, na nikileta hiyo mada anakasirika.
Yaani hataki kuiongelelea.
Hataki kuzungumza kabisa kuhusu baba mtoto. Sikujua mtoto ni mjukuu wangu. Leo ndo nimekuja kujua mtoto mjukuu wangu.
So huyu sistako alikuwa anakuja kwenyu, yani alikuwa anashinda kwenyu sana sana, ndo unajua nilisikia kijana akisema ya kwamba time ulikuwa mnawaacha, sijui alikuwa anakuja, nyinyi mnaenda sijui wapi, so walipata time, so walikuwafanya hiyo tabia ndo akapeana mimba kwa anti yake. Alikuwa anakuja kwenyu?
Ni yeye ndiye amelea hao watoto wawili.
Yeye ndo amelea Derek na si Derek.
Yeye ndiye
Yeye ndo amelea Rashford na ati Rashford. Yeye ndo amelea Rashid na Rahma.
Yeye ndiye amewalea. Yeye ndiye amewalea hiyo muda yote, yeye ndiye amewalea.
Sasa inakuwaje? Unajua hata mimi kuna kitu sielewi. Inakuwaje? Kijana wako ako sawa, unamwona tu ako sawa. Amekuanga tu na akili yote tu.
Ako sawa, wewe ukimwangalia anakaa mtu hana akili.
Nilimuona.
Ukimwangalia vizuri, yuaka mtu ako akili pungufu. Akili yake imekuwa ako na kichaa.
Nilishamuona, nilimuona kwamba vile anaongea ni mtu ako na akili, lakini sasa shida ni nini inafanya mpaka aoe anti yake? Hiyo ndo sasa sijaelewa vizuri. That's why nakuuliza kwamba kutoka utotoni mwake alikuwa anachukua right decisions ama ni mtu anafanya tu kitu kwa sababu inafanywa.
Basi umeniuliza, mimi nitaenda niulize nani? Sijui mtoto ana shida gani, sijui nimemkosea wapi, sijui kwa nini kafanya hivyo. Hata wewe ungekuwa mimi ungejibuaje? Mi nitaenda nikaulize nani? Sina la kusema. Kuna maneno mzazi ukitamkia mtoto sitaki kuijutia baadaye kutamkia mtoto maneno mabaya. So afadhali wacha nikanyamaze. Wacha Mwenyezi Mungu awe hakimu.
Wow. So guys, muliona vile ilikuwa situation ilikuwa mbaya pale, na nimejaribu kumpata Mama Rashid. So mmesikia vile amesema, mmesikia vile amejieleza, amesema ya kwamba kijana wake alikuwa sawa, na sasa hivi vile tuliongea na yeye, mimi niliona tu alikuwa sawa. Sijui sasa shida ilitokea wapi, sababu mpaka lakini vijana wadogo tunapotea. Sasa anti yako surely. Okay, in the meantime, wacha ning'ang'ane sababu nimemtafuta Leila wakati ametulia, sababu hakuwa anataka hata mimi kunisikiza tukijaribu kuongea na Rashid. So kitu tufanye, wacha nitafute Rashid, nimtafute huyo anti yake, tukutane kwa pamoja, niongee na wao kwanza, alafu nitakuita, sababu unajua nikiwaita pamoja tena itakuwa ni kama inasumbua kidogo. So in the meantime manze, kama huja subscribe, make sure una subscribe, una like, una share, then comment. Na maybe kama this is your first time kukutana hii video, hujakutana pale airport vile kulikuwa, unaweza enda hapo chini uone vile airport kulikuwa. So in the meantime, wacha nitafute huyo anti ya kijana na kijana mwenyewe tuongee na wao, alafu nitamleta mamake kama wamesikizana. Nataka nikijaribu kuongea na msikizane, sawa?
Sawa.
Haya, unaweza chukua simu.